G-spot. Hiyo labda iko kwa mtandao hiyo.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Leo tunafanya street quiz na niko hapa na naitwa Kifaranga na wewe
Kifaranga, kifaranga.
Divoke.
eh?
Divoke.
Divoke. So, tuanze na nani?
Huyo.
Tuanze na Divoke. Divoke, difference ya manicure na pedicure inakuanga gani?
Ati nini?
Difference ya manicure na pedicure inakuanga gani?
Haina different.
Haina difference.
Haina.
Zote ni the same.
Yote ndio same.
Oh, na zinapatikananga wapi?
Juu sijai buy, sijai jaribu kuangalia venye zinapatikana.
Eh?
Sijai shughulika na hiyo.
Hujashughulika. Kwa nini na ni important?
Sijawahi.
Eh.
Mi ni mzee tu, nimaliza job yangu kwa nyumba.
Eh.
Sinanga shughuli.
Sawa, difference ya manicure na pedicure.
Manicure na pedicure.
Eh.
Manicure mimi nadhani ni ya kucha na pedicure ni ya miguu.
Eh. Eh. Oh. Oh. Manicure ya kucha aje?
Yaani unatengeneza kucha hivi, mikono hivyo hivyo.
Mhm. Eh.
Hiyo ndo manicure.
Eh.
Nayo pedicure ni ya miguu.
Eh. Eh.
Kucha za miguu hivi, uso, vitu kama hizo.
Eh. Oh. Na ile umesikia hii wimbo ya Sipangwingwi inamaanisha nini?
Inamaanisha vijana tujipange si wenyewe.
Eh.
Usingoje kupangwa kabisa.
Eh. Na wewe inamaanisha nini?
Hiyo wimbo ya Sipangwingwi.
Eh.
Sasa hii inamaanisha yani mtu ama ashughulike na mambo za kwake.
Mhm. Eh.
Achane na za watu wengine.
Eh.
Ndio maana wanaimba Sipangwingwi.
Mm. Oh. Sawa sawa. Alafu kuna hii G-spot. Unajua kwenye inapatikananga?
Ati nini?
G-spot.
G-spot.
Mm.
Mimi sijaisikia hadi.
Hujui kwenye inapatikananga?
Hadi sijui kwa inapatikananga mimi.
Na ukiguess hivi ukifikiria maybe inakuanga kaa wapi?
G-spot.
G-spot as in G S P O T. G-spot.
G-spot.
Yes.
Hiyo labda iko kwa mtandao hiyo.
Na wewe?
Ndio mara ya kwanza nikasikia hiyo.
Hujaisikia G-spot?
Sijaisikia.
Eh.
Mara ya kwanza.
Sawa sawa basi. Saseni.
Poa sana.
Aha, jina.
Naitwa Deda.
Dadan.
Yeah.
Wewe utakuwa kwa video?
Eh.
Basi kuja hapa hivi. Na wewe unaita?
Macharia.
Anaonekana? Aya, sasa uterus inakuanga wapi?
Kwa vagina.
Na wewe?
Uterus. Sinakuwa kwa nini? Kwa vagina bado.
Kwa nini? Wapi?
Hmm? Si huku chini.
Wapi?
Eh.
Eh, wewe hauna uterus?
Ah, uterus niko nazo, ziko kwa nini? Kwa mbavu.
Lakini si umesema zako zinakuanga kwa eh.
Ni wewe amenikanganya kidogo.
Oh, so zako wewe hauna.
Mi niko nazo.
Mhm, ziko wapi?
Ziko kwa nini? Mi sina, lakini mwanamke ndiye anakuwa nazo.
Eh.
Eh.
Oh, sawa. So kuna hii wimbo ya Sipangwingwi inamaanisha nini?
Ah, huwa upangwingwi.
Eh, inamaanisha nini?
Eh. Usikuwa unapangwa.
Kupangwa aje?
Eh? Yaani wazikupange ati kupangwa pangwa.
Aje sasa?
Yaani inamaanisha wewe si mtu wa kupangwa.
Aha.
Yaani usipewe kitu ati yeye ndiye anakudirect venye atakupanga. Wewe ni msee umejipanga already.
Aha.
Eh.
Aya. Sasa kuna hii spot inaitwa G-spot. Unajua kwenye inakuanga?
Mm.
Haujui, ukiguess unaweza fikiria iko wapi?
G-spot.
Eh.
Ah, sijui.
Unanichukua huyo uso. Eh.
Sijui G-spot iko wapi.
Hata mimi hiyo sijui.
Haujui G-spot? Haujui sikia hata mwanamke maybe akikwambia G-spot?
Ai, bana bado sijaisikia.
Ngumu.
Eh. Oh, na aya, na difference ya manicure na pedicure.
Hiyo ni manicure.
Mhm.
Ni kutengeneza kutengeneza nini? Kucha.
Ehe.
Pedicure ni mambo na nywele.
Eh. Ehe. Na wewe?
Hiyo tu ni mambo pedicure.
Eh.
Manicure ni ya kutengeneza kucha.
Ehe.
Ingine sijui kama ni ya kufile ama ni gari, sijui hizo.
Eh. Eh.
Eh.
So hiyo ya pedicure ni ya kufile.
Ah, kutengeneza makucha.
Ehe.
Sasa pedicure hiyo sasa sijui poa.
Eh. Eh.
Eh.
Oh. Na sasa uko na bibi hivi?
Ah, sina bibi.
Na mchumba, maybe girlfriend?
Eh, wako.
Wako?
Eh.
Si mmoja?
Wengi.
Cause nilikuwa nataka umpigie umwambie unampenda.
Ah, sahi wako mbali, wako class sahi.
Kwani ni wangapi?
Hmm? Watatu hivi.
Na wako sawa wakiwa watatu hivyo?
Eh, wako sawa.
Wanajuana?
Mm. Mi ndio najua.
Na wanaweza furahi wakijua ati wako watatu, mtu hayuko peke yake.
Eh?
Eh.
Hawawezi furahi.
Eh.
Lakini mimi si nacheza sasa nawapanga sasa.
Lakini si tumesema mtu asipangwe hapa saa hii.
Unajua mimi ndio nawapanga.
Eh.
Eh.
Kwa nini basi uko na watatu sasa badala ya kuwa na mmoja? Si kila mtu anafaa kuwa na mmoja.
Ah, uko niko na wengi ndio unaona huku kwingine kunaharibikanga.
Mm.
Sasa unaachwa na huyu. Huyu kwingine kukiharibika unaenda kwa huyu mwingine.
Eh.
Eh.
Na unasema watu wako shule.
Ah, wengine wako chuo na wengine wako job.
Mhm. Mhm.
Mm.
Oh, na wewe uko na bibi, girlfriend?
Sasa hizi ndio natafuta
Unatafuta nini?
girlfriend.
Hauna girlfriend? Si nilikuwa nataka umpigie at least umwambie unampenda, umemmiss.
Sasa nimpigie ako wapi?
Hauna?
Sina.
Mlikosana aje na ex wako?
Hata sijawahi pata. Walai.
Wewe unatupanga.
Hapana, siwapangi.
Eh.
Eh.
Haujai kuwa na yeye?
Sijawahi.
Oh, sawa sawa basi. Thanks, tumemaliza. So, oh. Sawa. So tuko hapa na unaitwa?
Naitwa Julian.
Julian. Julian, saa Julian, unajua G-Spot?
Hapana.
Haujui G-Spot penye inakuanga place, yani like inakuanga wapi?
G-Spot, YouTube.
Eh. Inakuanga YouTube. Kwa nini gani?
Unajua nini?
Ehe.
Hebu ngoja kwanza.
Ehe.
Unajua mimi sijui nyingi kwa hizo YouTube kwa sababu sinanga time ya kunini.
Oh. Eh.
Mara nyingi huwa nakuwa job.
Eh.
Yeah.
Oh. Sawa, na difference ya manicure na pedicure?
Manicure na pedicure.
Eh.
Manicure ni ile inafanywa kwa makucha ya mikono.
Mhm. Ehe.
While pedicure ni ile inafanywa kwa miguu.
Ehe. Oh, tunaona hiyo unajua. Sawa, na nini unajua uterus yako penye inakwanga?
Nini hiyo?
Uterus yako?
Yeah.
Eh, iko wapi?
UTERUS yangu iko kwa my organs, my reproduction organs, yeah.
Eh. Eh. UTERUS yako iko kwa reproduction organ? Oh. Sawa, na ya madem inakuanga wapi?
Bado kwa reproduction.
Eh. Oh, sawa. What's the meaning of infidelity? Inamaanisha nini infidelity?
Hiyo sijui.
Unajua infidelity inamaanisha, na ukifikiria maybe unaona kama inaweza kuwa ikimaanisha nini? Hiyo hujui. Aya, na kuna hii wimbo ya Sipangwingwi, si umeisikia? Inamaanishanga nini hiyo Sipangwingwi? Inamaanisha nini hiyo? Hiyo unajua.
Sipangwingwi.
Ehe.
Maybe
Eh.
as in mimi,
Mhm.
as in mimi huwa natumia hiyo neno kwa sababu as in maybe kwa maisha yako
Mhm.
una value tu zile vitu unapenda na hutaki ile animal umetoka inakubidi vitu unafanya maybe kulingana na situation na venye ulikuwa na mafriends wako, maybe inabidi mahali umetokea na mafriends ukaona hawakusaidii, maybe hawakusupport kitu yoyote, na mahali umefikia maybe umeomoka kidogo, saa inakaa ni kama kuna watu sasa wanataka kuanza kucontrol maisha yako.
Mhm. Eh. Mm. Ehe. Mhm. Eh. Eh.
Saa ndio inakuja, so unaambia mtu mi sipangwingwi.
Ehe.
Yeah.
Sawa sawa. Alafu tuseme si kuna Kenya, kama Kenya hivi kuna president. Sasa tuseme vice president akikufa nani atakuwa president?
Vice President akikufa,
Eh.
sio inapigwa kura tena?
Inapigwa kura tena. Vice president akikufa nani atakuwa president?
Ati vice president akikufa, ati nani atakuwa president?
Kenya.
As in vice president na president sasa upresident unatokea wapi aje yani?
Uielewi hiyo swali.
Eh.
Sawa sawa. So guys, tumefika mwisho wa hii video. Hizo zilikuwa some street quiz. Hebu jibini hizo maswali zenye nilikuwa nauliza hapo. Give your answers, tuambie what you think about the questions and also give this video a like, subscribe to this channel na ushare. Usikose kushare. See you guys on our next video. Bye.